Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jambo la kwanza napenda kuwapongeza kwa kufuata sheria ambazo kwamba tumewekewa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati tunapokuwa tumeingia katika msikiti. Ni kweli tumekuja kufanya usafi, lakini pia itakiwa tukiingia pia tuyafanye yale ambayo kwamba Mtume alikuwa akituhimiza tuyafanye. Na nimeona leo alhamdulillah, tulipoingia katika msikiti tumewaona wengi wenu wako katika sijida, baadhi yenu wako katika rukuu, kumaanisha kwamba mko katika tahiyatul masjid. Na Mtume, Allahu Akbar, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni yeye ndiye aliyetutaka sisi tukiingia msikitini, jambo la kwanza tuswali raka mbili. Mtume Muhammad asema, man dakhala almasjida, yeyote ambaye ataingia katika msikiti, fala yajlis, asiketi, hatta yarkaa rak'ataini, mpaka arukuu rakaa ngapi? Rakaa mbili. Leo tuambiwa ya kuwa khutba ya Ijumaa ni kitu muhimu sana kiasi ya kwamba hata kama wasoma Qur'an waambiwa ukate Qur'an usiisome kwa sababu kusikiza nini? Khutba ya Ijumaa. Waleta istighfar waambiwa usilete kwa sababu ya khutba, lakini tahiyatul masjid waambiwa ukiingia uiswali tahiyatul masjid. Aliingia bwana mmoja akiitwa Sulaik katika msikiti siku ya Ijumaa na Mtume kwa juu ya mimbar, akaketi bila kufanya nini? Kuswali tahiyatul masjid. Mtume akamwambia, ya Sulaik, qum farka rak'atayn, simama urukuu raka mbili, bimaana uswali raka mbili. Kwa hivyo tusisahau kila tukiingia katika msikiti, kabla hatujasafisha, kabla hatujafanya lolote, tuswali raka mbili na Mwenyezi Mungu atatufungulia mambo yetu inshallah. Leo tuko katika msikiti wa Ibadhi na tuko na ndugu yetu Sheikh Nasor, ana mawili matatu ataka kutuambia inshallah. Kwa hivyo tufungue mabongo yetu ili tukitoka hapa pia tuwe tumetoka na zawadi kubwa kutoka kwa ndugu yetu inshallah.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ndugu zangu ama vijana wangu katika udugu wa Kiislamu, alhamdulillah, mengi ameyasema ustadh, pengine mimi niongeze moja mawili tu. Mwanzo ni furaha kwetu leo mmetutembelea moja katika misikiti ya Kibokoni, Masjid ya Ibadhi hapa Kibokoni, na nimesikia kwamba shughuli hizi mnazifanya misikiti mingi za usafi, sio hapa tu, Mombasa ya town na nje ya misikiti iliyoko nje ya town. Ni jambo zuri sana, hususan katika vijana wa Kiislamu, manake mara nyingi tulikuwa tumetiwa doa, hatuwezi kazi au kazi hizi ndogo ndogo hatuziwezi, lakini tumethibitisha kuhakikishia wasiokuwa sisi kwamba tunaweza kazi, hatuchagui kazi. Mengi naam. Jambo la usafi, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuhafilika na lolote. Hadithi inayojulikana, kwa uchache wa elimu yangu nitawapa hiyo hadithi. Anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alislamu nadhif, Uislamu ni kitu kisafi. Fatanadhafu, basi jisafisheni muwe wasafi. Fa innahu, hapa imeshikiliwa hakika lilokuwa na uhakika, lina guarantee hilo. La yadkhulul jannat, haingii peponi. Malizeni wenyewe hapa, inamalizikani ila nadhif. Hadithi fupi sana lakini ina uzito sana, ishaelezwa kwenye madarsa mingi misikiti hii na misikiti mingine kwamba huu Uislamu ni kitu kisafi. Na usafi sio usafi wa nguo na nini pia, ni usafi wa vitu viwili, usafi wa nafsi na usafi wa kiwiliwili. Usafi wa nafsi ni matendo yako unayoyafanya, na usafi wa kiwiliwili ndio huu tunaofanya, nguo yako, mwili wako, mahali unapokaa, iwe ni msikitini iwe ni nyumbani, pawe nadhifu. Kwa hivyo kwa hilo mumetekeleza mojawapo wa shughuli ambazo tumefundishwa katika Uislamu, na pia ni mojawapo katika kazi. Huu usafi mnaofanya ni kazi watu wanafanya, wengine wanapata ajira. Imetutia moyo sana. Katika Municipal Council wengine wako kazi zao ni usafi barabarani, wanasafisha, wako wanaosha vyoo, wako wanaosimamia sewage zile ama shimo ya choo. Kwa hivyo hii ni mojawapo pia ya kupata ujuzi vijana wa Kiislamu, wakipata ajira tayari watakuwa kuna kitu ina advance wameshakianza, ama sio ndugu zangu? Basi sina mengi isipokuwa ni hilo, kuwatia motisho zaidi, na tusione haya mimi mtoto wa kijamaa hati kazi fulani siwezi kufanya. La, Wameanza manabii na mitume na maswahaba. Sayyidina Ali radhiallahu anhu alikuwa kazi yake kubeba maji, na maswahaba wengine kazi zao ilikuwa ni nzito nzito. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kujenga msikiti wa Madina amechangia mpaka kibeba mawe yale, akaambiwa tulia ya Rasulullah, pumzika. Hakukubali. Manabii waliotangulia huko, Nabii Daud alikuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu, basi kazi yake ilikuwa chakula chake inatokana na kazi anazofanya na mkono wake mwenyewe. Alipewa uwezo wa kulainishiwa chuma, akishika kitu chochote Nabii Daud kinalainika, silaha akitengeza kwa mkono wake mwenyewe. Aliomba kwa Allah riski yake itokane na mkono wake, tonge ya mdomoni, tonge kwenda mdomoni inatokana na juhudi alikuwa akizitumia kwa mikono yake mwenyewe. Huyu alikuwa nani? Alikuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu na alikuwa ni mfalme. Walinganishe na watu wa leo wa sasa tulionao, wanaweza zifikia sifa hizo? Mtu ampata kicheo kidogo tu ashakuwa na kibri. Huyu alikuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu na alikuwa ni mfalme. Kwa hivyo ndugu zangu, vijana wangu, ndugu zangu katika Uislamu, tuendelee na jambo hili inshallah, tusichoke, na Allah atatujalia iwe ndio sababu waliokuwa na uwezo kuona vijana kahawa kupatia njia ya kupata ajira inshallah.
Nimefurahi mimi kuja hapa kujumuika na nyinyi vijana. Mimi kwa majina naitwa Gaddafi, natoka maeneo ya Changamwe. Inshallah hii kazi mnaofanya Mwenyezi Mungu atawalipa, atawaongoza, atatusamehe sote inshallah kwa yote ambayo tunayafanya. Na pia ningetoa changamoto inshallah wiki ijayo tarehe 11 Jumapili tujumuike na vijana wenzetu ambao watakuwa maeneo ya Changamwe. Tutakuwa na msikiti miwili ama msikiti miwili na madrasa inshallah kule Changamwe. Tutakuwa tunafanya usafi na baadhi ya project zingine ambazo tulianzishwa na AQ with Youth. Langu ni kuwasisitiza kwamba vijana tuondoke katika mambo ambayo hayana misingi. Madawa ya kulevya Mwenyezi Mungu atuepushe. Magurupu katika vikao vibaraza tuondoe, tujishughulishe katika njia ambazo zapendeza na tulivyofundishwa na walimu wetu na maustadhi wetu, tuwe vijana ambao wa mwelekeo mzuri. Na haya yote hayataweza bila ya ushirikiano wa hawa watu walioko mbele hapa na ambao wanatusikiza, wasikilizaji. Tunataka misaada mingi kutoka watu wa nje kwa project kadha wa kadha.
Mimi nishazoeleka kila nikizungumza, hawa watoto wangu wote hapa washanizoea, lakini zaidi nazungumza kwa wanaosikiza hii video. Kama tunavyosema kila siku, huwezi kumkataza mtoto asivute bangi, wakati labda maeneo yetu kila siku kuna watu wanavuta bangi na wao wanawaona, na ndio maskani za kwetu huku. Kipinda kichochoro cha kwanza, cha pili, barabara ya kwanza, ya pili, watu ni mongoka, mairungi, bangi. Kwa haitoshi peke yake kusema kwamba tuwakataze alafu tuwaangalie. Lazima tukiwakataza na sisi pia watizamaji tuwe na juhudi ya kuwafikiria wao. Kuna watoto ambao hawana kazi wamemaliza form 4, na kuna watoto ambao pia wamemaliza form 4 wanataka labda kuendeleza masomo lakini uwezo mdogo. Kumekuja watu wa electrical wale boxing kwetu kuja kusajili watoto kujifunza mambo kama haya, lakini ilikuwa kwa takaniwa pesa, lakini ikashindikana. Watu hawana uwezo. Basi ombi langu, si lazima iwe ni watu wote wa boxing watafundishwa, lakini mwenye uwezo basi japo kwa watoto wawili watatu awe waweza kuwasimamia, kuwalipia kusoma hii electrical na mambo ya plumbing. Kuna kozi nyingi pale zimetajwa, basi waweze kusimamia hata kama watoto wawili ama watatu kadri ya uwezo wao. Tukimkosa mtoto mazoezi twajua yuko kazini, tukimkosa mtoto mazoezi twajua yuko masomoni, lakini tusimkose mtoto mazoezi lakini yuko barazani. Alhamdulillah, tumejaribu kiasi kikubwa kulingania hawa watoto na wakapata kutusikiza, kwa sababu kwanza sisi twawaheshimu ndio wakatupata kutuheshimu. Lakini ingekuwa sisi twategemewa heshima kutoka kwao peke yake, basi na wao wasingetuheshimu. Ombi kubwa sana wasikizaji, vijana wanataka kazi, vijana bado hawa walioko hapa wanataka kusoma, wamaliza maskuli lakini uwezo wa kuendelea wengine hawana, na kumaliza form 4 Haimaanishi kwamba mtu amfeli form 4 kwamba hawezi kwenda kusomea any course ya computer yoyote, still bado masomo yanaendelea. Basi wawe wakiwafikiria sana hawa vijana, na wao wenyewe wamekubali kubadilika, na sisi tusiwavunje nguvu, tusikae tukiwalaumu tu saa zote hawa watoto. Wengi wanawalaumu hawa watoto, lakini wao wenyewe hawajapata kukaa one on one na huyu mtoto kuzungumza naye. Wengi kwa sababu hawa watoto hawajapata kusemezwa, lakini watakapopata kusemezwa ni watu wa kusikiza sana. Nimepeleleza hilo, hakuna mtoto ambaye ni mjeuri ikiwa utasema naye vizuri, na ukijua njia za kumfuatilia vizuri, wallahi anakusikiliza na anatulia. Lakini tu inachotakaniwa tusiwaangushe katika maisha yao. Shukran
Mimi tu kwa vile Sheikh Omar amegusa kitu, ibidi na mimi nizungumze kidogo. Napenda niwaambie watazamaji ya kwamba wakati tulipowekwa lockdown tulikuwa baada salati tarawih temu za saa 3:30 tulikuwa tukizunguka katika maeneo ya Old Town. Jambo ambalo tulikuwa tukilishuhudia ni kwamba ilikuwa tukiwakuta vijana wetu wamekaa wametulia. Hakuna siku ambayo tulimuona kijana ameshikilia mti wa mirungi. Tulikuwa tukizunguka tukipiga na video haswa, maanake ile hali maanake ilitushangaza mpaka tuko na video ile mitaa, tukipita Mkanyageni, tukipita mitaa ya Kuze, kila sehemu tukisema mbona hawa vijana hawatafuni? Kwa hivyo ni kweli mtu ni kuamua mwenyewe kutotoka kutafuna, lakini haya maduka ambayo kwamba yanauzwa mirungi yanachangia.
sana.
Hivi sasa kila unapopita watu watafuna. Vijana wetu wengi wamerudi kutafuna mongoka na mirungi. Kwa hivyo tutasema ya kwamba hili jambo linachangiwa na sisi wenyewe. Kwa hivyo twapenda tuwaombe kwa unyenyekevu wenye majumba ambao mumewaandika watu au mmewakodisha watu ambao kwamba wanauza mirungi na mongoka, hatuwaambii muwafukuze, hatuwaambii muwapige kwa mboko, waziwieni wasiuze mirungi, waambieni wasiuze mongoka, wanatuharibia vijana wetu. Hebu angalia, takriban vijana wote wa town walikuwa hakuna anayetumia mihadarati. Tulikuwa tukitembea sisi tukitafuta haswa ni kijana gani tutamuona anatumia mongoka, hakuna. Lakini hivi sasa ikifika jioni hapa tayari utakuta mirungi mongoka imetapakaa kila mahali. Tumeelewa ya kwamba kweli hili jambo linachangiwa na sisi wenyewe. Kwa hivyo tuwaomba tena, tuwaomba kwa unyenyekevu, si vita. Na haya sisi tuwaomba ili tuone vijana wetu wamekuwa katika hali mzuri, kila mahali pazuri tuone vijana wetu wako mbele. Lakini ikiwa itaenda hali namna hii, tutawakosa vijana wetu. Itafika daraja tutakuwa hatuna vijana ambao kwamba wataweza kuendesha gurudumu letu la dini ya Uislamu katika jamii yetu. Kwa hivyo tuwaomba.
Bila kusahau kuna wengi walitoa sadaka ya vyakula breakfast kama hizi, na vijana kutabaruku kidogo, ni wengi alhamdulillah wamejitolea. Basi tusiwasahau kwa dua, Allah afanyie wepesi. Kuna wengine ambao wamejitolea kwa sababu wazazi wao washakwenda mbele za haki, ambao wanataka dua ili mambo yao huko yawe mepesi, basi pia tusiwasahau kwa dua. Na zaidi hapa tutamwachia Ustadh Muhammad atulie dua kwa watu wote waliotoa hii sadaka ndogo inshallah.
Na mimi inshallah nitampa Sheikh Nasr hapa tutulie dua.
Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma taqabbalna min al-faizin, Allahumma ij'alna min al-faizin fi dunya wal akhirah ya Allah ya rabbil alamin innaka ala kulli shay qadir. Allahumma ij'alna min al-faizin fi dunya wal akhirah ya Allah ya rabbil alamin innaka ala kulli shay qadir. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamu ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Jazakumullahu khair.